Naitwa Janeth Medard Fusi. Mimi nafasi yangu katika chama ni mhamasishaji, nafasi ya katibu mhamasishaji ngome ya wanawake jimbo. Of course hapa leo kuna chaguzi za ngome ndani ya chama chetu cha ACT. Kuna ngome ya vijana, ngome ya wanawake na ngome ya wazee katika mkoa wa Mjini Magharibi. Mimi ni mpiga kura, kwa hiyo ni miongoni mwa wajumbe ambao nitawapigia kura kuchagua viongozi ninaowahitaji katika ngome. Demokrasia iko vizuri, nimeifurahia, nimeipenda. Sisemi kwamba huko nilikotoka hakuna demokrasia na huko nilikotoka demokrasia ipo, lakini sema tunatofautiana, ila demokrasia ipo. Watu wanakwenda kwa taratibu, mwenye uwezo wa kugombea nafasi anapewa nafasi, anachukua fomu, anajaza, anapewa nafasi ya kusimamia kwenye. Kwa mfano mimi nimetoka kwenye hizo ngazi za chini, nimeona kuanzia ngazi ya tawi, tukaenda kwenye wadi, tukaenda mpaka kwenye jimbo. Watu wanapata fursa ya kuchagua nafasi wanazozitaka kuziongoza. Kwa hiyo demokrasia iko vizuri, imeiva vizuri, nimeifurahia. Wapinzani wetu wajipange, 2020 tunakuja kivingine. Si unaona wanawake sasa hivi wana mwamko, wamejitokeza, hawagombei tu nafasi za ngome. Wanawake sasa hivi wanagombea nafasi za chama. Nafasi za chama mara nyingi miaka ya nyuma ilikuwa nafasi zinazogombewa na wanaume watupu. Lakini sasa hivi wanawake wamethubutu. Hiyo nini maana yake? Ni kwamba wanawake wameamka kwenye siasa. Kwa hiyo 2020 watu wajipange. Ile tunakwenda kwa mazoea, hakuna mazoea tena. Kwa hiyo 2020 wanawake wamejipanga na tutaingia kivingine. Na yeye nataka niwape rai kabisa, niwaambie. Kwa hiyo 2020 pazuri. Tumejipanga kweli kweli na tuko vizuri na tunakwenda kufanya siasa za mapinduzi. Hatuendi kufanya siasa tena za harakati. Hakuna harakati sasa hivi. Harakati tumefanya 2005, 2010, 2015, tumefanya siasa za harakati. Kwa hiyo sasa hivi hatuna siasa za harakati. Sasa hivi tunakwenda kwenye siasa za ukombozi. Kwa hiyo wanawake tumejipanga, tuko mstari wa mbele. Nafikiri na wewe ni shahidi, umeona wakina mama ni jinsi gani walivyojitokeza. Na wanawake ni wana mapinduzi wazuri sana. Wakiamua wanabadilisha. Kwa hiyo kama unavyoona wengi wamehamasika, wengi wameingia kwenye siasa na wengi wanatamani kugombea na watagombea. Kwa hiyo niseme tu kwamba tumejipanga, wanawake tumejipanga, tuko vizuri na tutasimama mstari wa mbele na tutashinda. Hakuna sababu ya kushindwa, kwa sababu sisi ndio wapiga kura, sisi ndio wahamasishaji. Kuna haja gani ya kushinda? Na sisi ndio tuko wengi.